Katika mambo ambayo watu wengi wanapenda kusafiri, mojawapo ni kuwa adventurous.
Mm.
Ni vile vile kwa ajili ya watu kutoogopa kwenda baadhi ya sehemu, labda usafiri wa ndege, usafiri wa maji, usafiri wa namna gani. Kuna wengine wanaogopa, wana trip zao nakuwa bwana, mimi situmie maji, nitakuwa na avoid kwenda Zanzibar, nitakuwa na avoid kwenda sehemu kwa sababu sitaki kutumia boti.
Mm.
Au kuna mtu mwingine, mimi sipendi nani travel za ndege. Wewe uko katika maeneo gani hapo? Ni kwamba wewe ni kila usafiri upo okay, au kuna specifics ambazo huwa hupendi kuutumia?
Mi kila usafiri niko okay kabisa. Yeah, kila usafiri niko okay.
Na kwenye upande wa nani wa vyakula na kwenyewe, are you very picky kwamba au uko okay kwamba itokee sijui majani salad unakula, itokee pizza unakula, itokee sijui senene umekula, wewe ukoje?
Mm. Mi nakula chochote kasoro nyoka tu. Yeah.
Subiri uende China siku moja, ukienda China utakula mpaka chula huko.
Mhm.
Huko na kila
Napenda chochote kile. Napenda kujaribu vitu vipya.
mimi ni very picky. Yaani kwamba hata kama ni samaki lazima nijue sura yake ikoje kwanza.
Mm.
Anafananaje?
Mhm.
Hakuna sura mbaya ya kutisha, haliwi huyo, anakuwa pembeni.
Mi nakula.
Mimi hamna.
Mm.
Na upande ambako wewe kwamba kusafiri, umesha kufanya, najua okay, jina lako na asili ni mtu wa Mbeya.
Mm.
Ulishakaa Mbeya? Au ni Mbeya ulikuwa wazazi ndio origin?
Mimi Mbeya wazazi wangu ndo origin, lakini mimi ni mtu wa Mwanza. Yeah.
Umesha kufika Mbeya?
Mbeya ni kwetu ndo nimezaliwa, lakini baba yangu ni mtu wa Mwanza.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo katika traveling umeshasafiri kama as a travel kwenda Mbeya?
Mbeya naendaga tu nyumbani lakini
Yes, umeenda kwenu. Lakini umeshafanya
nimeenda kwetu. Sijawahi fanya nanilia trip ya Mbeya. Sijawahi.
Mwanza
Mwanza pia sijawahi.
kwa sababu unapasimu unapafahamu.
Yaani naassume kama ninapajua hapa nyumbani nitatembea sehemu gani.
Si unaenda huko nani wapi huko ni ile ziwa nini lile Ngozi au sijui nini.
Labda Matema Beach. Matema Beach nishaienda miaka mingi.
Mimi nilikuwa sija kwenda. Nimesema Mbeya Day, nimesema sangu sema Mbeya Day, zile trip za Matema nini, sija kwenda.
Mi nimewahi. Yeah.
Okay. Sasa ukiambiwa categorize, yaani mfano utoe top 5 locations za Tanzania kwa mtu mgeni amekuja hapa, au ni Mtanzania tu anataka kuangalia kwamba wapi naweza nikaenda kwa gharama nafuu, wewe unazozipenda top 5 ni zipi?
Mm. Mm.
Ukimpa mtu recommendation ya Tanzania.
Kwa Tanzania. Anaweza akaenda Bagamoyo, anaweza akaenda Kigamboni, anaweza akaenda Zanzibar. Zanzibar watu wanasema tu ni mji wa kitalii, lakini pia unaweza ukapata sehemu ambazo ni affordable. Yeah.
Wapi tena kwingine?
Kwingine anaweza akaenda Arusha, anaweza akaenda pia Tanga. Yeah, kuna sehemu anaweza akaenda kutembelea Magoroto huko.
Huko si ndio waja leo huko.
Ni affordable.
Arusha kisi sio affordable. Kule tezo wanakuwa kama mtalii fulani au.
Amna, sasa si unajua unaangalia sehemu ambazo wewe utaweza kuziafford, kwa sababu hata sehemu ambayo ni expensive kuna sehemu ambayo ni cheap pia. Yeah, ni wewe tu kutafuta vizuri online na kuzipata na kwenda.
Umeshakwenda kwa Tanga wewe sijui wapi wewe.
Tanga nimeshaienda lakini miaka mingi kidogo, kama miaka 4 iliyopita.
Katika trip za Tanzania zipi ambazo una expect kuzifanya in the next this year or next year? Yani ambazo you are looking forward, you are excited kwamba ondoa Zanzibar sababu Zanzibar kila wakati unaenda Zanzibar.
Arusha nataka kuenda, nataka kuhost watu. Mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanataka, lakini trip ya sasa hivi imeshakuwa iko sold out. Lakini kuna watu pia ambao wanataka tena kwenda Zanzibar, ambao yani nimebakisha idadi ndogo sana ya watu ambao ili hiyo trip ambayo itakayofuata pia ifungwe. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hizo trip zenu kuna moja kati ya comment ambayo imekuwa inatokea, you can look as easy au simple, ni kwamba imekuwa ni girls trip za mabinti madada ndio mnaenda.
Yeah. Yeah. Yes.
Je, mmesha kufikiria kufanya trip za wanaume peke yao na wenyewe?
Wanaume peke yao labda nitafanya mbeleni huko. Kwa sasa hivi unajua nafanya hivyo ya wasichana peke yao kwa sababu mimi followers wangu wengi ni wasichana. Ni wachache sana ni wanaume. Kwa hiyo labda kama hiyo mtu anataka labda tufanye labda trip ambayo ni wanaume na wanawake, labda yeye aje na idadi ya watu wake, labda wako wanaume kiasi fulani Na wanawake kiasi fulani niwaandalie package.
Okay.
Lakini ukiangalia pia idadi ya wanaume wa Tanzania hawapendi kusafiri. Mfano tu mzuri, ukienda Zanzibar utawakuta tu wadada wa kibongo, lakini wakaka mkute mkaka labda anatembea mle kama vile Stone Town ameenda kama kutembea, ni wachache sana. Utawakuta labda Wazanzibari wenyewe. Lakini wanaume wa Kitanzania hawapendi kusafiri.
Unajua kwa nini?
Ah, sijajua.
Ni gharama.
Hawapendi kusafiri, na hata unakuta mwingine hata akimwambia labda kama boyfriend wake nataka kusafiri twende sisi sehemu fulani, atamuona mwanamke huyu anadanga, anapenda maisha ya juu.
Yeah.
Yeah.
Speaking ya kudanga, wewe kama wewe kuwa na peji ambayo ni ya mambo namna ile pale, je, watu wa kuclassify hivyo hawaku hizo attack za namna hiyo hapo? Na wewe unajichukuliaje mtu akupa hizo attack? Au kwenye, sijui kama kwenye comment kuna watu wanakuja hivyo, au ni kwamba kwa ujumla perception kwamba watu wanaotalii kama ulivyozungumza hivyo, mtu hataki kwenda kwa sababu mwanaume anasema wewe mwenyewe wadangaji au nini?
Sijawahi pata comment ya mtu labda ananiambia wewe dada labda unadanga na nini, lakini unakuta tu ile mtu anakwambia wewe una bwana ambaye anakusafirisha. Wewe unadanga huko linakupa hela.
Kwa sababu ni ile imani kwamba ndio kazungumza kwamba mtu anajua kwamba kwenda mfano Bagamoyo kwenda Zanzibar lazima una hela nyingi, kwa sababu ni kwamba kwa mfano wiki hii umetoka Zanzibar, si ndio hivyo?
Yeah, nimetoka jana.
Haya, gharama uliotumia trip ni kiasi gani kwa mtu ambaye hajui kwamba tu kwa Mtanzania, kwa sababu tunajua sheria za Tanzania bado ni za kibaguzi, kupanda boti mnatuchaji hela tofauti. Kwa sababu mfano mimi kupanda boti kwa sababu na passport ya nchi nyingine nalipa dola 80 ambayo ni karibia shilingi 200,000
Ah, hiyo ni
ukiwa foreigner.
sasa unapata VIP ama?
Hiyo VIP tuchukue kwa mfano umeenda hiyo nani ambayo mfano Azam VIP, Mtanzania analipa shilingi 70,000 80,000.
Yeah. Yeah.
Mfano Marekani Mwingereza analipa shilingi 200,000.
Eh, okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni ubaguzi kwa asilimia kubwa.
Oh,
Kwa sababu ni kama vile ulivyopanda KLM au Air France, waseme kwa sababu Mwafrika utalipa dola 5,000 alafu wazungu walipe dola 1,500.
hapana. Wote ni sawa.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Mi naona hiyo pia sio sawa.
Sasa kwa mtu wa kawaida ambaye tuseme kwamba tu bwana anataka kwenda trip ya kawaida, atakwenda kama first class mambo gani ya kwenye boti, average kama mtu kupanda boti kwenda kule na maisha ya kawaida kama siku mbili hivi, yeye mwenyewe tu ameamua kwenda kama ni shilingi ngapi yani kawaida?
Sasa hapo si inategemeana na huyu mtu anataka yeye ku
Hana vurumai, anaenda tu kwamba yeye, mimi nataka niende kuiona Zanzibar tu, sifanye lolote ile pale, nakula urojo pale narudi, yaani aende kwa kitu yani tu kusafiri ile kwenda tu Zanzibar.
yeah. Anataka tu kwenda tu Zanzibar. Unaweza ukaenda kwa mfano kama ni Mtanzania ukapanda economy boti kwenda na kurudi 60,000.
60,000
Ehe, kama utakaa siku mbili labda utakula kama unataka kuishi ile maisha ya kawaida.
ya kawaida.
Ehe, unaweza labda mchana ukatumia chakula cha 15,000, jioni ukaenda Forodhani ukanunua labda chakula cha shilingi 10,000. Umeona?
Yeah.
Ehe, labda na hoteli. Sasa inategemea na hoteli utataka kama ni ya juu ama ya chini. Kama utataka ya kawaida, kuna hoteli pia za bei rahisi.
Wewe umeshakaa hoteli ya bei rahisi zaidi kama kiasi gani Zanzibar?
50,000.
50,000.
Eh, nimeshakaa hoteli 50,000. Hata sasa hivi nimekaa hoteli 50,000 na ina breakfast.
Okay. Na the most expensive uliokaa wewe ilikuwa kiasi gani?
Nilivyoenda. $1,000 kwa siku.
Sio milioni 2.5 hiyo haraka haraka.
Yeah, $1,000 kwa siku hiyo ni expensive for one night.
Hapo sio inabidi kwamba yani kama kuna napkin lazima uitumie na yenyewe, yani kile kitu lazima ukitumie ili hela yako itumike.
Kila kitu unabeba.
Hata kibaki sabuni inabidi uondoke nako tu yani.
Hata toiletries zile ndugu unazipakia kwenye begi lako mambo.
Kwa sababu dola 1,000 sio kitu cha kidogo kidogo kabisa.
Eh, ni hela nyingi kidogo. Yeah.
Kwa hiyo lakini kwamba hiyo dhana kwamba ya traveling ina affect watu wengi hata kama ni ya gharama nafuu, huwa tunaiona ile pale. Na umeshafanya collaboration na creators wengine kwenye masuala ya traveling walioko nje ya Tanzania?
Hapana, sijawahi fanya.
Yeah.
Eh, sijawahi fanya collaboration na watraveler wa nje.
Na are you looking forward kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo au?
Yes, I'm looking forward kufanya kitu kama hicho.
So, collaboration kwa si ndio hii hapa, lakini usinichukulie poa bwana wewe.
Ah, wa Ulaya. Hii collaboration ya na Marekani jamani.
Usinichukulie poa mimi wewe.
Eh, najichukulia upako wa kwenda Ulaya.
Ndio collaboration zenyewe za namna hii hapa. Hii ndio mara yako ya kwanza kufanya kwenye YouTube au kufanya interview yote ile pale, si ndio hivyo?
Eh, this is my first time.
Lakini wewe kila wakati uko kwenye kamera, yani whether ni ya simu ya namna gani, are you comfortable?
Yes. Ah, mara kwanza niliogopa ogopa kidogo kwa sababu sijazoea kufanya hivi.
Kwa nini? Yani lakini ni kawaida tu hii hapa.
Ah,
Unaona kwamba kutokana na hii experience, do you think kwamba baadaye utaweza kufanya video zako mwenyewe kama content? Kwa sababu ni kwamba moja ya content ambayo inakuwa consumed, inatumika sana kwenye YouTube ni mambo yanayodili na masuala ya wanawake, hasa makeup, mavazi, yani kwamba unavaa ile daily routine, mtu anafanyaje, sijui mpaka mafuta gani, sijui vurumai gani.
yeah.
Kuna watu ambao yani kazi yao ni pale anadondosha video mbili, video tatu kwa wiki, ndio maisha yake ni hayo hapo, na anapata hela moja ni nzuri. Yani zile pale mtu anaye consume, ana consume kuanzia mtu Mwananyamala kwa bibi Nyau sijui wapi huko mpaka Masaki sijui wapi, yani ni content ambayo watu wote wanaitumia regardless ya status. Tofauti na mimi, mfano nikisema video za kwenda kusoma PhD, obviously lazima ni watu ambao wana degree tayari. Kwa hiyo inakuwa inapunguza kuwa video ya kila mtu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unaipanga kwamba soon utaanza kudondosha video zako.
Napanga kuanza kufanya lakini zitakuwa za safari.
Okay. Inaweza safari.
Yeah.
Mambo yako ya ngozi na nini uyaweke haya.
Itakuwa safari sana
Haya. Tunasubiria kuziona zaidi, tuweze kuangalia new locations ambazo na sisi tuweze tukaamua.
kuenda siku moja.
Yeah. Labda mimi nianzishe ya kupeka nani guys trip, nianze kuwapeleka
Labda uarrange.
nianzishe guys trip.
Yeah,
Sasa ukifika mnafika mnapiga story gani lakini? Hey.
Eh, sasa unajua tatizo nyewe wanaume mkiwa wenyewe mnaona tipo hainogi.
Mtaweza kubishana ubisha. Unaweza kupiga story za mipira, story za siasa ndio zinaanza, mnaweza kubishana huko sasa.
Lakini si mna enjoy, mnakuwa na activity ambazo zinawafanya mfurahi.
Kama ikitokeza namna pale ambazo huwa nyingi naziona watu wengine wanafanya nje, wanazifanya namna hii hapa, ambao sijajiona na naenda kupa hii kama ukiamua ku incorporate kitu kama cha namna ile pale. Yes, kwa mfano sasa ni girls trip, boys trip, whatever it is.
Mm.
Ila mkifika ile sehemu miongoni mwa session inaweza, yani kama mambo unazifanya, inaweza kaibuka hapo kuna session ambayo masuala ya financial literacy, anakuja mtaalamu mmoja ambaye unamleta anawapa pindi bwana, normal saving, sio vitu gani, yani kuna vitu yani kwa chini ile ni entertainment, lakini kwa is a reminder, kwa sababu unaposema culture saving maana ndio hiyo, hata kwenye next trip culture saving ya sijui masuala ya shule, culture saving kupata sija kiwanja, au anaweza kaja tu mtu mmoja, mnaweza kama partner na serikali, wanakuja mtu anazungumza masuala ya stocks, bwana, kuna watu 20 wanaenda Zanzibar, wenyewe watatafuta mtu wao NMB au ni sijui BOT, mnawaleta watu mtaalamu mmoja kuzungumzia masuala ununuaji wa government bonds.
Yeah. Ndio.
Unaona, kwa hiyo unavyo incorporate kile pale inakuwa yes is fun, but in the end you add something also on top of that ambayo inakuwa life changing.
Ah, hiyo nimeifikiria inakuwa kama retreat fulani, inakuwa kama retreat.
Yeah.
Ah, tutafanya pia.
Okay, yeah. Hiyo inasaidia kiasi fulani kwa watu wengineo.
Ah, kwa mtu ambaye anataka labda kujifunza vitu, anataka kujua vitu hasa kwenye saving ama kwenye
Yeah. Unanilipia mimi ticket na kuja pale naelezea masuala ya visa. Yes, mnataka kusafiri haya.
Yes. Yeah.
Mkitaka kusafiri kwenda Ujerumani, kwenda sijui nchi gani? Wewe nyewe mnafanya biashara, je, biashara yako umesajili BRELA? Wewe unafanya kitu fulani, je, una business account?
Yeah.
Ni vitu vidogo vidogo ambavyo unampa mtu zile tips kwamba okay, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa na travel. In the future travel local, lakini baadaye unaweza kulook kwenda outside.
Yeah. Kwenda nje.
Na outside sio lazima iwe Afrika tu, unaweza kwenda nje ya Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo vitu gani inabidi uanze kuviandaa profile wise ili ikifika muda wa kwenda Ulaya.
Yeah. Yeah. Ah, retreat hiyo nimepanga kwamba tuje tufanye. Nitakuja kuandaa trip ya content creators.
Okay.
Tu content creators tu hiyo trip kwa ambao watakuwa tayari tutakuwa na retreat.
Kuna kipindi kwa nataka nifanye na YouTubers. Ila YouTubers Tanzania wengine wana mbwembwe mpaka unaonea huruma sijui. Uondoke na miradi yao. Miradi yao au kina Diamond sio YouTubers. Yule ni mwanamuziki ametumia YouTube.
Mm.
Miradi hayo anapost news kwa ni kama TV station japo ni individual ametumia YouTube. Unaposema content creators kama YouTubers namaanisha kama vile mimi nakaa chini nadondosha naandaa original content au kama vitu vya mle news. So kuna watu wengine ni kwamba sijajua bado hawajajua hii game ya YouTube iko vipi.
Mm.
Sasa ilikuwa mwaka 2021 nilikuwa nakuja Tanzania. Nikasema ngoja nitafute watu wengi 2021 na 22 ambao wako kwenye YouTube nifanyie nao collaboration. Sasa nikatafuta YouTubers kutoka Tanzania kwenye Instagram, nani kwenye nani, kwenye YouTube nikawatumia DMs wengi ambao wanakuwa wana nani au wanatumia email wengine. Sasa kuna binti mmoja hata sikumbuki akaunti yake. Sasa nikamwambia bwana, nilikuwa naomba kwamba kufanya nani, tufanye collaboration, tufanye video namna hii na hii na hii, nakuja nani nataka tufanye video.
Sasa yeye kwa sababu kwanza subscribers anao sijui 1500 sijui 2000. Sasa ile kuna ile amesha inua kichwa kwamba anajiona ni YouTuber mkubwa. Kwa sababu obviously ni kazi ngumu kupata subscriber 1000, sio swala la kitoto.
Amepata.
Yes, amefikisha 1000 sio 2000. Sasa bila kuangalia hata account yangu. Ah, mimi sifanyi collaboration na mtu yote yule pale hivi na hivi. Akasema oh sorry, hamna tatizo. Sio basi kinini kilichomkuta baadaye, akamwambia ngoja ngoja niangalie page ya huyu mtu. Akaenda kuiangalia ile page. Akakuta YouTube ina subscribers zaidi ya 100,000. Kipindi cha kama 110,000 hivi. Ah, ndio akarudi. Bwana, nilikuwa naomba hamna tatizo, tufanye ile video. Nikasema na mimi mwenyewe niko busy, siwezi kufanya video. Mimi na subscribe zaidi ya 100,000, nataka nifanye na wewe mwenye subscribe 1000.
Yeah.
Alafu wewe unaona kwamba wewe ndio unajiona, unaona? Kwa kuna wengine bado kwamba ni kwa sababu hawajui YouTube inavyoenda.
Yeah.
Kupata views, unaweza kupata views 5000 10,000, unaona ndio umemaliza maisha.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuna hizo changamoto kwamba Yesu anaweza kuwa na nia nzuri, lakini kuna mtu mwingine either ndio anaanza anajiona yuko on top of the world.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni hizo changamoto kwamba hata kama uko na watu wengi na watu wachache, kushare na watu wengine collaborations, maana unazidi kuenda kwenye nje network yako, unaenda kwa mtu mwingine na unajifunza.
Yes, kwa mfano hata mtu kama akiwa na labda ana followers 1000, wewe hata ukafanya naye collaboration, wewe kuna watu utawapata wapya kutoka kwake.
Exactly.
Hata ukiwapata watu 10, wale watu 10 wanaweza kuletea watu 10 wengine ambao wakawa ni potential kwenye kitu unachofanya.
Ndio hivyo. Yeah, kwa hiyo hizo ni changamoto kwamba kuna watu wengine bado sijajua kwamba sababu ndio hawajajua na kujisema mtu akishapata tu kidogo anaanza kulinga, anaanza kasema anyway. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto kipindi fulani kama content creators wa Bongo wengi kuambia ufanye nao featuring au collaboration wakakubali, wengine hawataki. Yeah.
Yes, wengine wanakuta anakuwa hajisikii labda.
Yeah, kwa hiyo mimi anyway like
Lakini mimi kama mimi sijawahi kusema labda nimfuate content creator tufanye collaboration, sijawahi fanya. Yeah.
Kwa hiyo una mpango wa kufanya hivyo au?
Lakini na mpango wa kufanya hivyo kwa sababu nataka niandae trip ya content creators.
Okay.
Yeah.
Mnataka mwende wapi sasa?
Tutaplani sasa tunakoenda, kama tunaweza tukaenda labda hata Lamu.
Sio Zanzibar. Okay.
Yeah.
Nikupe nawe fursa kuniuliza maswali sasa. Kama unayo maswali yote ile pale.
Mimi sina maswali. Sina maswali.
Okay. Mimi nashukuru sana kwa kupata fursa ya kuweza kuongea na wewe na wewe kushare vitu vya namna hii hapa. Ni kwamba wengi wanavichukua for granted, hatuvifahamu au hawavifahamu. Kwa hiyo ukienda kwenye social media, mtu akifanya tu vile pa, huyu anajifanya anajua, mara kusafiri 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 Bongo.
Yeah. Yeah.
Mwingine kwamba hao ndio kama kusema wadangaji, hao hawana kazi, matapeli, hawa ni hivi na hivi na hivi, lakini mtu anasahau kwamba kuna watu wengine nchi zinginezo ana uwezo wa kupata dola 20,000, dola 10,000, dola 5,000 kupitia tu hizi content ambazo unazifanya kama wewe kusafiri.
Yeah. Yeah. Yes, za kusafiri hasa. Kwa mfano kuna dada mmoja aliombwa na hoteli kwenda kuitangaza tu one post dola 10,000.
Unaona?
Yeah. Tanzania lakini kama sasa hivi wameanza, zamani walikuwa waelewi mambo ya content creation au content creator ni nani. Yaani wanaona tu labda huyu ni slay queen, labda au ndio hivyo unajionyesha.
Yeah.
Lakini sasa hivi nimeona kwamba kuna mwitikio. Yaani hata ukitangaza mtu unakuta anataka kusikilize.
Yeah, alafu kama unavyosema mahoteli matugeni wana usumbufu mno. Kwa mfano nilienda Mbeya kipindi kile, kwamba kuna kipindi fulani nimeenda Mbeya. Sasa na nimefikia hoteli na pale hotelini naambia bwana, nataka kurekodi hii hapa, naenda kwa posti. Naona kwa sitaji hela yote pale kwa bwana, mimi nataka kwa tu kwa hapa bwana, nimekaa hapa nataka nitoe review yangu. Ah bwana, usikutumia kamera. Sasa kama
Yes, kuna hoteli zingine wanakuambia hutakiwi kuchukua kamera.
sasa wanaambia nitumie simu. Sasa nikamwambia kitu kimoja. Mfano mimi nikija na kamera dola 500 unaikataa, lakini nakuja na Pro Max iPhone ambayo ni kamera kubwa zaidi ya dola 500, dola 1500. Kwa hiyo ni kwamba issue sio ile pale, ni kwamba wakabizungumza hivyo, baadaye nikatumia tu simu. Nilishoot ile video, walipata within one week ile video ilikuwa na views kwenye Facebook zaidi ya 100,000, kwenye YouTube zaidi ya 40,000. Unaona? Watu wengi wameenda pale, bwana, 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 tumeenda pale kwa sababu ile video. Lakini mtu mwingine kukuta bado, yani bado sana. Yaani kwamba kuna mtu mwingine hata ukitaka kiela unataka bwana nataka nitoe review, bado mtu hata yule kufurahia kwamba bwana tunashukuru.
Bado kuna watu hawajui vitu kama hivyo. Yaani labda mwaka labda miaka miwili ijayo wataelewa. Huwezi kufananisha content creator wa Tanzania na wa Kenya. Wa Kenya wanaelewa sana.
Ya, kwa kweli tuna safari bado ndefu.
Yeah. Yeah. Wanaelewa sana kuhusu hivyo vitu.
Ngoja tusubirie, tunazidi kuendelea kufanya haya mambo na watu wanazidi kupata elimu, tunaamini kwamba nasi tutafika mbele.
Yes, tutafika mbele.
Kubwa zaidi tunasubiria siku moja ufanye ziara uje Marekani, tutakuhost huko.
Marekani lazima nije, ni mpango wangu.
Karibu sana. Okay, asante sana. Mungu azidi kukubariki.
Amina.
Haya, kwa heri.
Asante.